Nisome kwa msaada wa Bwana. Nyoosha mikono yako huku ili niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya neno lako. Baba, asante maana utashuka na malaika zako sasa, kwa kuwa Mungu tunaenda kuanza na wewe katika neno na kumaliza nawe katika neno, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote waseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Basi nasoma Marko sura ya 5 mstari ni wa kwanza. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Namba 8. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi akisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wakapata 2,000. Wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari njiani, mjini na mashambani. Watu wakatoka wakaona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona walimweleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Sasa hapa ninazungumza kwa ufupi sana habari ya mtu ambaye alikuwa ameingiwa na jeshi la nguruwe. Na Biblia inasema wakati Yesu anapita, yule mtu akamwona, akamuuliza, nina nini nawe mwana wa Mungu uliye juu? Akamwambia, ninakusihi na kukuapisha kwa jina la Mungu wako, usituachie tukaingia katika shimo, bali tuwaingie nguruwe, alafu tuende baharini tukafie kule. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Kwa nini walisema vile? Walihisi kabisa watakapoingia Shimo, maisha yao yatakuwa yameishia pale. Lakini wakapiga magoti na kumuomba Yesu hawape ruhusa ya kuingia kwenye nini? Kwenye nguruwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya kushuka majini walifia humo, au sio hivyo? Samaki nao wakala nini? Wakala nini? Wakala mizoga ya nguruwe, samaki, majini, mengine naye yakala hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo mara nyingine unapokula nguruwe lazima utakase, maana wewe unakula majini pasipo wewe kujua. Maana Biblia inasema baada ya kuingia kwenye nguruwe, walienda nguruwe wakafa humo humo kwa damu ya nani? Ya mapepo hivyo hivyo. Samaki nao wakala, na wanadamu nao wanavua samaki wanakula. Inawezekana unakula mapepo pasipo wewe kujua. Mengine yanakaa ndani yako kwa sababu umekula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nisikutie hofu na woga. Biblia inasema baada ya huyu mtu kufungwa siku nyingi, ilihitajika mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yesu Kristo apite mbele yake aweze kufunguka. Je, mnyororo uliokufunga ni upi? Maana leo Yesu anataka kukata huo mnyororo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umefungwa na kamba mbalimbali. Inawezekana umefungwa na minyororo mbalimbali. Inawezekana umefungwa kuanzia kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ulimwengu wa ndani. Hujui cha kufanya kwa sababu yuko jirani yako, yuko jamaa yako, yuko ndugu yako amekufunga kwenye ulimwengu wa roho. Lakini nataka nikuambie leo, hicho alichokufunga nacho Bwana leo atakikata. Ndiyo, inawezekana kuna kazi unataka kufanya lakini imekuwa ngumu kwa sababu kuna mtu amekufunga. Kwa sababu huyu mtu alikuwa anashindwa kufanya kazi zake vizuri kwa sababu alikuwa amefungwa. Na Biblia inasema amefungwa kwa kamba na minyororo, kwa sababu minyororo yake ilikuwa ni migumu. Na Biblia inasema ile minyororo akaikata. Kuikata au kuivunja, tafsiri yake ni kitu ambacho kimechomewa. Kwa mfano hapa, kama hujaleta grenda ya kukata huwezi kuondoa. Labda utumie katapila alafu lipige kama linavunja, ndio inaweza kuweza. Lakini wao ukichukua nyundo, hata nyundo kama ina kilo 100 mpaka uvunje pale ni muda umeelekea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule mtu kwa nguvu zile zile za yule pepo akavunja ile minyororo, maana ilikuwa imefungwa na imechomewa. Sasa tafsiri ya kuvunja ni kuvunja katika ulimwengu wa roho, hatimaye katika ulimwengu wa nyama na damu. Mpe Bwana makofi ya shangwe.